Unishikilie. Songa. Au mrecruit mwingine. New Gen Z. Backup.
Songa songa, unajua dakika ni 30.
Utanitumia sawa.
Unajua dakika ni 30.
Sawa, asante sana Mr. Speaker. Mi ni Kennedy Songa Songa, opposition leader, bunge la wananchi zote Kenya mzima na abroad. Hii position yangu sijui kama kuna mtu atamanage. Mimi nitamanage. Nasema hivi Mr. Speaker. Umeuliza je, watu kutoka Central wamekubali Raila Amolo Odinga kwa debe na wampe kura? Ndiye nasema Osiku ameshajibu. Sasa there is no need tena niguse hiyo point. Amejibu ati amechoka. Kweli unaweza tafuta mpaka hata wewe uchoke. Na hiyo masaa umechoka ndiye Mungu anakupea. Do you know that? Hata Sara alipewa masaa, sasa alichoka. Ndiye akapewa. Masaa Sara alisema sasa mimi sitaki, siwezi hata enda monthly. Sasa ndiye Mungu akamwambia sasa utajua power ya Mungu ni nini. Lakini Thoma pia tuko naye hapa. Thoma wako wengi. Najua kuna wengine watakuja hapa, watadoubt wale watu wanawekanga watu kwa mamlaka. Watakuja hapa na utasikia vile wanaongea. Wataanza kusema sisi watatudanganya, hata walidanganya Raila. No, we are in democracy, unapiga kura mahali unataka. Tukisema tu kweli bila kudanganya watu, kura Raila alipata mountain hapa, ndugu yangu, ilikuwa kura mingi kuliko kura Ruto alipata Nyanza. Sasa kati ya watu kutoka Nyanza na watu kutoka Central, ukiangalia watu wawili gani wanapenda ukabila? Kama Ruto alipata kama iyeyo na Raila alipata 1 million huko. Sasa it means hao watu wanapenda, lakini policy za Raila ndiyo haijawahi endana na hao watu. Ile siku itaendana kama December itaendana, ndugu yangu atampea. Lakini kama bado itaendana, bado ndio opposition leader tu. Na hatudanganyi, umejua kura huwezi piga na mdomo. Na ukiona mtu anapiganga mdomo sana hata kwa darasa, hati mwalimu auliza swali, we mkono yako hivi, mkono yako hivi. Siku moja utapewa nafasi mahali kuna watu wengi na utasema kitu kingine watu hawajawahi sikia. It means unasema vitu wrong. Ukiona mtu ananyamazanga sana, huyu ni mtu anapima kile ya watu. Hata ukienda mahali kuna watu wengi hivi, usiingie tu wewe umesaba mkono, utasema kitu hata kuna hapo mbele ya watu. Sasa wale watu wanasema 10 bila break. Unaulizwa swali na wewe umeshaweka nani ndio useme 10 bila break? Hakuna. Hakuna mtu umeshaweka. It means hauna nyota ya kuweka watu. Pea wale watu wako na nyota ya kuweka watu kwanza na amenyamaza. Wacha weke mtu, ukikataa ende ulize polepole. Na unawekanga watu waje. Kuweka watu ni siri moja tu, kujua kupiga kura na kuchukua kura. Sio kukuwa na mdomo na kulala na kura.
Point of
Swali ni mingi.
question.
Sawa.
Tur tiende jogo, tur tiende jogo.
Honorable member, umesema sisi tunasema 10 bila break kwa sababu pia mimi ni kwa broad based government.
Huyu jamaa hataki media.
Na umesema sisi hakuna watu tumeweka kwa kiti. 202 tulisema nani tosha, alipata ama kupata?
Hapana, hapana, tuo tu.
Mr. Speaker, wacha nimjibu chap chap.
In 1 minute, in 1 minute.
Amesema 202 waliweka ama wakuweka. Ndugu yangu, hata wewe unaweza kaa kwa stage sana. Unaenda mahali ukae kwa stage sana mpaka upande ile gari yako unataka kupanda. Do you know that? Eh? Sasa unakumbuka by that time majirani wetu walikuwa nataka kitu. Simeon Nyachae the late. Na Simeon Nyachae alikuwa anaweka bet zake zote kwa Raila Amolo Odinga. Raila akaangalia, bwana, kama wewe ni mwanaume, hata mtu wa tunasemanga japap, ule mtu anapenda msichana, wasichana sana. Ukienda kwa disco matanga, wale wanapanganga line ya kwanza usiende nayo. Utamaliza pesa yako haraka. Wewe tulia tu kidogo. Sasa nataka kumwambia watu, masaa Raila alitulia kidogo kwa bench. Akaangalia sema Nyachae, da. Nikiangalia pale Uhuru, sitaki Ruto. Sasa wacha ni hakuna otherwise, wacha niingie kwa Kibaki. Juu namba 2 alikuwa Kikuyu, namba 1 ni Kikuyu. Utaenda wapi? Una fall bado kwa Kikuyu. Panda hiyo gari, if you cannot defeat them, join them. Raila ali join them na wakatoa Moi. Mr. Speaker, umependa dakika kidogo baba.